Tapki!
Blaza. Blaza. Mbona unanifanyia mambo kama haya blaza? Huyu ni mke wangu blaza, unaniumiza.
Sikia. Sawa, najua ndugu yangu. Yaani haitojirudia tena. Naomba unisamehe cha kwanza.
Blaza, mke anauma blaza, tambua hivyo.
Sawa, najua, naomba nisamehe, haitojirudia tena.
Labda kuna kosa ambalo nimekufanyia mimi blaza.
Hapana, hamna kosa ulilonifanyia ndugu yangu.
Blaza.
Usipige magoti sasa, nyanyuka ndugu yangu. Hamna kosa ulilonifanyia, nyanyuka basi.
Hapana blaza, au kuna kosa labda nimekufanyia blaza, nikombe msamaha, mwache mke wangu.
Nyanyuka. Hapana. Hamna kosa lolote ulilonifanyia ndugu yangu. Naomba nisamehe. Yaani haitojirudia tena.
Blaza. Niumiza sana blaza.
Najua, naomba nisamehe. Yaani haitojirudia tena.
Blaza, mke anauma.
Sawa.
Hapana,
Ah, uje.
Ah, niambie Mwangeni.
Kama kawaida. Safi, naona hapo kwenye ubora wako bwana.
Nipo namsetia setia.
Bana vizuri.
Na nyumbani huko bwana.
Ah, nyumbani kwema, kwema kidogo.
Eh. Kwani?
Najua shemeji yako yule bwana. Tokea nimemuoa ndugu yangu ananisumbua sana. Yaani ananitesa. Yaani maumivu ndio yanazidi moyoni.
Unajua kwa nini? Vijana wengi wa sasa mnakurupuka kuoa pasipo kumchunguza mwanamke tabia yake. Na vijana wengi wanapenda sana kushinda mitandaoni, Facebook, kutafuta wanawake. Akishampata tu mwanamke, akishamuona mwanamke, anampigia simu, anataka kumuoa. Na kumuoa mwanamke pasipo kumchunguza tabia yake ni sawasawa na mfungwa aliyokosa mzamana.
Hapo ndugu yangu
Maisha yake yatakuwa huko.
umesema vizuri lakini
Unaniona kama mimi? Mimi hapa kuna mwanamke namchunguza. Nikishamchunguza tu, nikishajua tabia yake, ndio namuoa.
yaani hapo ndugu yangu, yaani umenipiga fumbo kali sana. Yaani sijaelewa hata kimoja.
Utaelewa tu.
Da.
Utaelewa.
Sema ndugu yangu wewe hujui tu maumivu ambayo nayapata mwenzio. Sema nini? Mimi ngoja niende, nilikuwa napitia hapa kidogo nikusalimie salimie.
Shida mnapenda kujifungia, mnajifungia sana. Eh?
Sawa?
Tembeeni vijiweni kama humu mpate mawazo.
Ngoja ni huku siendi sasa, narudi nyumbani maana hapo ushanichanganya na maneno yako ya mafumbo hayo.
Ah, sasa sio uende.
Bwana kwa heri bwana.
Mume wangu.
Naam.
Mume wangu hapo nakatakata mboga lakini sijaelewa. Maana ndani humu hamna cha mchele wala unga wala mkaa, mafuta.
Hapo mke wangu. Na hapa mwenyewe hapo unavyoniona nimezunguka mizunguko yangu yote huko. Sijabahatika hata kidogo. Kama ndio hivyo mkaa hamna, ukota basi hata vikuni tupike tu hiyo mboga hiyo.
Mume wangu na mvua yenyewe inanyesha, ikuni mbichi. Tunafanyaje sasa?
Sasa hapo mke wangu wewe unafikiri tutafanya. Maana mimi mwenyewe hapa hali mbaya, yani hapa hata sijaona mwanamume mpaka amepoa hivi. Unajua yani kazidiwa. Wewe mwenyewe si unanijua.
Sawa mume wangu, lakini mimi nitafanya tu hivyo, nitajitahidi hivyo hivyo kuokota hivyo vikuni, tupike tu mboga itule hivyo hivyo.
Maana hali ngumu.
Sawa mume wangu, hata tukila mboga kwa siku moja sio mbaya.
Sawa.
Haya, poa, mimi nipo ndani.
Haya, mimi ndo nakatakata mboga. Yeah.
Kama ikimkuta itakuwa vizuri sana. Unajua watu wengine wanachanganya sana vichwa.
Ah, bwana Joji.
Ah, wa mtukufu.
Shida nini?
Acha tu fundi. Yaani hii baskeli inanisumbua sana.
Eh. Tatizo nini?
Pacha. Hii ambayo ilikuwa yoyo inanisumbua sana hiyo. Yoyo inazingua kweli kweli afu.
Mbona upepo upo? Ah.
Angalia nyororo.
Hii nyororo. Wewe niangalia kwanza hapa.
Uisha nyuma, si mingi imezama ndani, si imetoka hiyo.
Wewe tulia wewe.
Sasa mtu wangu hapa kwa fundi nimekuja mambo mawili, sawa?
Mambo gani hayo?
Mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusu baskeli, sawa? Tunaonyesha nyelewa. Jambo la pili kuhusu pale nyumbani. Pale nyumbani kwa wapangaji zangu pale, sawa? Kwa hiyo mpangaji wangu anasumbua sana yule mpangaji wangu mmoja.
Kwanza ngoja, huyo mpangaji wa jinsia gani?
Ulishindwa kusema kuwa unipendi, hukusema kuwa tupo wengi. Umeniachia maumivu, umeniachia.
Yule wa kiume alafu ana mke wake.
Ana mke. Yaani anakusumbua, yaani ana mke afu anakusumbua.
Ana mkewe.
Ah, ndugu yangu umechelewa na wewe.
Anasumbua sana.
Sasa sikia nikwambie. Mimi mwenyewe na ndugu yangu, mjomba wangu, alikuwa na ndugu yake na yeye anamsumbua sana kwenye kulipa kodi. Alikuwa ni msumbufu balaa. Hasa alichokifanya sasa mjomba, akaamua kwenda kumshawishi mke wake wa yule anayemdai kodi.
Aha. I like koi.
Akamshawishi akatoka naye. Alipotoka naye tu akaenda mpaka akamsamehe miezi, ila anayemdai akamwongezea tena miezi miwili mbele.
Mbele.
Kwa hiyo jamaa akawa anajipigia tu filiboti.
Haya hatari sana. Kwa hiyo pale akawa anakula mzigo, mambo fresh.
Sasa akawa anapiga tu mzigo, mambo ya kupiga mambo. Sasa na wewe cha kufanya, wewe nenda kamshawishi mke wake. Au mke wake halipi eh?
Mwanamke mzuri.
Ah?
Akisimama tandaye.
Eh.
Aya msokeo.
Sasa wewe ndugu yangu unafeli wapi? Wewe unafeli wapi?
Sasa yeye kuliko mimi kodi yangu hatari ndio alikuwa anachangaa.
Wewe ne sasa wewe cha kufanya wewe. Wewe cha kufanya sasa. Wewe nenda kamshawishi mke wake. Ndio shida yenyewe Wangoni.
Kwenda
Mbona Wangoni wenzako wajanja sana, wanapenda sana mambo haya, alafu wewe unafeli wapi?
ndio kufuata ulipo ushauri. Nakuwa fresh.
Wewe ulikuwa wapi wewe?
Ndio maana mimi nakupenda fundi mtukufu, mtukufu.
Sasa wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Yaani ninachokupendea tena na wewe kingine, ukishalewa uweki kodi baskeli.
Una ushauri mzuri sana. Sema hii kwa kuwa umenipa ushauri mzuri.
Baskeli unaikumbuka eh. Eh. Ila hapo 3,000 hapo.
3,000 haina wewe.
3,000 hapa bwana wewe.
Umetengeneza nyororo tu 3,000 haina.
Ah. Nimekunyoshea ringi, nimebadilisha spoko. Uone spoko hizi mpya hizi, uone spoko mpya hizi ndugu yangu.
Mtukufu wanazingua, wanazingua. Basi
Ah, basi leta 2,000 basi.
2,000 kubwa bana.
Ah, tena umeanza.
Sema hii. Basi takupatia 2,000 na wewe ukapiga kidogo maji.
Kitu kimeshaisha tena.
Sasa ukumbi wako ngoja nikupatie kabisa hapa.
Sawa na mimi nipate kidogo niagize watu huko.
Basi sio poa.
Mama mtu huko bana.
Ukapiga hata kidogo hata mma, unajua.
Ah, mimi situmii ndugu yangu, tunajua majukumu.
Mma uchumi.
Naenda kunichukulia misumari imeisha.
Basi hamna noma.
Ah. Usiwaza nini? Yaani mnasumbuliwa na kodi na yaani watu wanashindwa kulipa kodi. Alafu ana mwanamke.
Ah, mpenzi ujue mimi nafurahi sana endapo nikikuta na wewe kuja kama hivi. Alafu kwa nini unakuja hivi shati ufunge hata visikizo mpenzi na wewe?
Basi ndo nifunge mpenzi wangu.
Wewe napenda kule kudeka. Ila hiki hapa hamna hii joto, si unajua?
Afu umenifunga vibaya.
Ah.
Sikia mpenzi wangu, nikuulize kitu.
Ndio, niulize.
Usitaki uniambie huyu jamaa unampenda kweli kweli.
Hamna bwana, si unajua ninavyokupenda sana.
Mungu.
Hauamini?
Siamini ndio. Sawa, alafu kingine mpenzi, mimi nikuita hapa na shida ya 20,000.
20,000 tu? Sawa, usijali, lakini leo sijatembea na hela. Na kutumia kwenye simu, yaani sio kama sina, ninayo hela na
Hapo sawa.
Ah.
Mpenzi wangu.
Ulishindwa kusema kuwa unipendi.